Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Naam, ndugu zangu watazamaji wote wapendwa, hapa tumefika Kinondo. Kinondo sio? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali zenu? Maji mmepata?
Tumepata,
Ni matamu?
matamu sana.
Assalamu alaikum.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabaje, kama tulivyotangulia kuambia kwamba hapa tuko Kinondo, kaunti ya Kwale, na tuko hapa kwa ajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima, mradi ambao ufadhili wake umetoka kwa ndugu yetu Jakaku Abdurrahman, Jukaku Abdurrahman, Jukaku Abdurrahman. Na ufadhili huu nilipokea kupitia dada yetu wa kutoka Dubai. Basi Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri, kama vile alivyoweza kuwafurahisha watu wa kijiji hiki, basi pia na yeye pia Mwenyezi Mungu amfurahishe hapa duniani na kesho akhira. Na mradi huu utakuwa ni mradi wa 95 hapa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Majina naitwa Salimu, mkaaji wa Kinondo hapa Gandini. Tunashukuru kupata na mradi wetu waliotuletea mradi mpaka waliotuchimbie pia wenye walioshughulika na huu mradi. Tulikuwa tunapata shida sana upande huu wetu. Wenzetu kila mahali wanapata maji, lakini sisi watu wa Gandini tumepata shida sana siku nyingi. Lakini tulipopata huu mradi juzi, tukaomba Mungu, ya Rabbi uishe salama, tupate maji na sisi pia tupunguze zile shida kama wenzetu wanavyosikia raha na sisi pia tusikie raha. Kwa hiyo walioleta maji ama huu mradi tunawapatia pongezi sana, waendelee na wasirudi nyuma, wazidi kusaidia watu wengine wanaokuja. Kwangu ni shukrani, tuwapatie uzima, maisha yao yaendelee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai ametupatia na malezi yake kufikia saa hizi tumeamka salama, tunashukuru. Mimi jambo la muhimu nashukuru sana kwa huu mradi ulioletwa hapa. Naona makina mama si tumepata maji?
Sawa, tumepata,
Tumepata, twashukuru.
Kupata maji mkupata.
Tumepata.
tumepata.
Twashukuru kwa Mungu.
Twashukuru, twamshukuru mwenye mradi huu.
Nashukuru sana na nawaombea waliotuletea haya maji, Mwenyezi Mungu awajaze neema nzuri nzuri.
Amina.
Maana ni kazi ngumu, tulikuwa tukitafuta maji mbali. Twashukuru yameletwa, hata stima pia tutaletewa inshallah.
Amina.
Tutakuwa tunachota maji, sio ile mambo tunaenda huko kumbe tunaenda kuvuta na kamba maji mpaka ukifika hapa kifua kimpasuka. Alhamdulillah, Mungu awajalie hivi hivi. Yangu ni hayo hayo, Mwenyezi Mungu atubariki zote, tuendelee na maisha inshallah.
Amina.
Basi tunaendelea kuwashukuru wote wale ambao wanaungana na sisi kwa minajili ya kufanya khairati kama hizi. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu ahifadhi, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Haya, kuna wengine hapo alikuwa waomba, nani yule alikuwa yasema, asema basi mbona muntulia?
Tunataka maji Kilole,
Kuna kijiji chengine
Madaga
mji wa Kilole tunataka huu msaada wa maji
njia kilole kwa
huko huko juu.
sasa basi zungumza, waambie watu pale.
Omba maji.
Tunataka mradi wa maji huko kwa hali ni Kilole, lakini kunaitwa Mwaweche, ndio kuna shida ya maji, ni mbali hapa na hapo, mbali kidogo.
Si muje hapa mchukue maji ambali.
Kwa hiyo nao wanataka msaada, waliposikia kuna maji hapa jirani, nao wanataka msaada wa maji, lakini kunaitwa Mwaweche.
yuko huku Kinondo, sio?
Ni huku huku Kinondo.
Waliposikia mradi huu ndio nao wakasema
Ndio nao walisema wanataka huu mradi wa maji.
Fafanua nafikiri.
Mimi sifafanui mimi. Na mimi naomba hayo maji. Naomba huo mradi usonge mbele.
Usonge mbele.
Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kama mlivyosikia, wako baadhi ya mama zetu hawa ambao wamekuja hapa, waliposikia kuwa kuna maji hapa, basi wamekimbilia kuja hapa ili na wao pia waweze kutoa kilio chao kuomba maji katika vijiji vyao.
songe mbele huko eh?
Kuna kina mama wawili hapa watoka vijiji tofauti na hiki wanaomba maji. Kwa hivyo tukipata wafadhili wengine ili waweze kuwachimbia na wao tutafurahi zaidi ili waweze kupata maji kama vile wanati wa hapa, watu wa kijiji hiki walivyopata maji. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kidogo kuna zawadi pale.
Oh, sasa basi nani fanyeni bidii, yani mumemteni, yani
Maintain.
usiharibiwe, mifereji isiharibiwe. Sawa jamaa?
Wageni wetu,
Oh.
Asante.
kuna hii zawadi yetu hii.
Sawa.
Ni shukrani. Hakuna mbuzi wala ng'ombe, lakini
Ni madafu eh?
mali ya shamba.
Asante.
Haya tutaita ni madafu ya Kinondo.
Ya Kinondo. Madafu ya Kinondo.
Madafu ya Kinondo.
Faizi njoo chukua hii. Madafu ya
Wataka madafu ya Kinondo, ungana na sisi tukufikishe Kinondo huko.
haya ni madafu ya Kinondo.
Aitani, tungekuwa na mbuzi nyinyi leo mngeenda na nyama mkachome huko mbele mbele.
Asante.
Hakuna wasiwasi. Shukran kwa madafu yenu.
Inshallah.
Madafu ya Kinondo haya. Haya ni madafu ya Kinondo.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Wameyazoea.
Naam, sasa.
Ndio nasema ungelimueleza yule mwenyeji wa huku Ustadh Juma. Sasa ndio maana naona matamu matamu, kumbe ni freshi.
Ya leo leo.
Abu Shuraim mbaya sana. Yaani haya madafu badali nikampelekee mwenyewe yule aliyenileta huku ambaye ni sponsor wetu, mimi nayatandika mimi tu. Badali nitukue madafu ni ya posti nimpelekee sponsor wetu, mimi nayatandika mimi.
Tandika wewe peke yako.
Na ni matamu.
Tena wamtangazia utamu.
Matamu kumbe si tumezoea yale ya barabarani kule ya shalala kumbe.
Ni ya leo leo, ya barabara ni ya wiki nzima.
Sasa haya hapa mbebee umpelekee haya.
Mpelekee.
Siyapeleke.
Uyapeleke kwa utamu utabaki naye.
Ni atukua hapa na vile kwa Dubai.
Sasa akifika nyumbani
Itakuwa yameharibika.
Atanisamehe, mfadhili wetu atanisamehe.
usialaze. Wasikia?
Haya ni ya leo leo haya.
Usialaze tena.
Akifika kesho huwa ndio nitasiana kwa si matamu.
Akifika kesho ndio itakuwa yameharibika. Harufu Yaani
Huwa ile utamu,
Aya, leo leo
ukiyaweka chini huwa
ule utamu
kishikwa na
yameharibika.
unaisha.
kiu madafu, kishikwa na kiu mpaka yamalize.
Mpaka muyamalize. Lakini yeye mwambie nimekunwa madafu matamu huko.
Nishamwambia.
Yasikia huko.
Nishamwambia.
Yakifika
Kama Kinondo kuna madafu ya tamu.
kila mtu akipata moja moja leo leo.
Alhamdulillah. Barakallahu fikum, Mwenyezi Mungu nanyi awabariki, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri inshallah.
Amina, inshallah.
Pia nyinyi mke salama.
Na ikiwa tumepata miradi mingine tutawaletea inshallah.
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 Sawa, inshallah.
Ke salama mtokako.
Amin.
Shukuru.
Amin, amin. Na nyinyi inshallah tutawaletea nanyi
Usalimie.
Sawa.
kwenye kijiji chenu inshallah. Inshallah.
Ukipiga simu hapa huyo ndio atatuambia. Huyu jirani yetu.
Inshallah. Na mimi mwakilishi wangu huku ni Ustadh Juma. Inshallah. Kwaitwaje huko kwenu?
Kilole.
Kilole lakini ni Mwaweche.
Kilole.
Yaani kijiji
Maweche.
Ni Kilole.
ni Kilole.
Alafu ingia Mwaweche.
Kilole.
Alafu yani ni sehemu Kinondo, tunaenda ile inaitwa Makongeni, yani tofauti tofauti.
Oh.
Yaani ukifika hapo Kilole unateremka Mwaweche.
Okay.
Lakini zote nkinondo.
Ni hiyo hiyo tu moja.
Yote ni Kinondo.
Inshallah nanyi mtapata maji inshallah.
Lakini kila pahali pana jina lake.
Alafu kuna huko Koneni.
Mwenyewe mpigwa picha hapo
Mkoneni si mnakuelewa?
Iko neni zote nazisikia mimi lakini sizijui.
Eshu ndio hivyo huko kote huko ni shida ya maji kote.
Amba hapa panaitwa Gandini na yote ni Kinondo. Ndio kama huyo Kilole na Mwaweche.
Oh.
Ni sehemu moja.
Hapo pana dafu hapo limewekwa mwenye hilo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.